Wakazi wa Soweto eneo la Likoni bado wamekumbwa na wasiwasi. Mchana kutwa leo wamekuwa wakinong'onezana kuhusu shambulizi la jana usiku, huku wakisubiri matokeo ya operesheni ya maafisa wa polisi ambao usiku kucha walifanya msako kuwanasa waliotekeleza shambulizi hilo. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa Robert Kitur, washukiwa wanane walitiwa nguvuni kwa kuhusika katika shambulizi la jana. Hata hivyo, wenyeji bado wana hofu.
Sasa mahali kifo iko, si mpaka uwe na wasiwasi, sababu hasa bado hatujui lengo lao ni nini.
Inakuwaje polisi yainuka wanashinda hapa wakishika watu, polisi ya Likoni wanashinda hapa wakishika watu masaa hayo, lakini haya jangwa haya yanafanyika na bila mtu mmoja kushikwa.
Kulingana na wakazi, shambulizi hilo lilitekelezwa mwendo wa saa 3 usiku na watu wanne waliojihami kwa bunduki, na bila kubagua, wavamizi hao waliwamiminia risasi na kuwaua watu watatu akiwemo msichana wa miaka 11. Watu wengine 10 waliojeruhiwa bado wanatibiwa katika hospitali mbalimbali, huku ikisemekana kuwa baada ya kutekeleza shambulizi hilo, wavamizi hao walitoweka na kuacha vijikaratasi vya kuhofisha.
Nilipotoka tu nikakutana na vijana wanne, mmoja mrefu amebeba bunduki mrefu sijui inaitwa G3, na mmoja mwembamba mfupi hivi kidogo. Nikaegemea kidogo kwa ukuta hivi, yule mfupi akanipiga risasi na akapiga mkono wangu hivi.
But we cannot continue people losing livelihood like this.
This is a war we're gonna fight, and I want to assure you we're gonna win it. This is a war we're gonna fight.
Huku hayo akiarifiwa, Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo amelegeza kamba kuhusu amri ya kutoka nje usiku iliyowekwa na serikali huko Lamu. Baada ya mkutano na kiongozi wa wengi katika bunge Aden Duale, wawili hao waliafikia kuwaruhusu wakazi wa Lamu, wengi wao ambao ni Waislamu, kuendelea na ratiba yao ya mwezi wa Ramadhan ambayo ilikuwa inahitilafiwa na agizo hilo. Lakini hata kabla ya makubaliano hayo, wakazi wa Lamu walikaidi amri hiyo jana usiku, wengi wakiendelea na biashara na shughuli zao za kila siku hata baada ya saa 12 jioni.
Tumetoka kwa msikiti, tunasubiri saa 6 ifike, tunakutana kwa msikiti mkubwa pale tukiomba Kenya ipate amani.
Jambo la kumtia mwananchi wa Kiamu saa 12, hiyo itakuwa ni jambo dhiki sana, sisi twapinga.
Katika barua kutoka kwa Kimaiyo, agizo hilo bado lipo, japo maafisa wa polisi wametakiwa kuwaruhusu waumini wa dini ya Kiislamu kufuata ratiba ya Ramadhan. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.